Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trend ni kuhusiana na tamko ambalo limeweza kutolewa kutoka shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, ambapo ifahamike shirikisho hili la mpira barani Afrika CAF ndilo linalosimamia mashindano makubwa kama yale ya Champions League barani Afrika, yani mashindano ya mabingwa barani Afrika. Ifahamike katika mashindano hayo tunaona kwa upande wa Tanzania tunawakilishwa na Simba Sports Club, lakini katika msimu ujao tutaweza kuingiza timu mbili ambapo itakuwa ni mshindi ule wa kwanza atakayebeba ndoo ya ligi kuu Tanzania bara na mshindi wa pili, kisha mshindi wa tatu na wa nne watakwenda kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa moja ya story kubwa ambayo kwa sasa ina trend ni kuhusiana na leseni za makocha, ambapo ifahamike siku ya leo shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika limeweza kutoa miongozo mingi kuelekea katika robo fainali za mashindano haya, kisha kuelekea katika mashindano yajayo wameweza kutoa miongozo ambapo wameweza kusema leseni za makocha zinatakiwa ziwaje. Kocha mkuu lazima awe na leseni A ya CAF au Pro License, huku kocha msaidizi lazima awe na leseni B ya CAF na kuendelea. Hii ni kwa mashindano yote yale ya CAF Champions League na CAF Federation Champions League, wakimaanisha kwamba yani mkocha yoyote yule, kocha mkuu atatakiwa awe na daraja leseni A ya CAF ambayo hiyo ndio itamruhusu kukaa katika lile benchi la ufundi au Pro License. Lakini kwa upande wa kocha msaidizi basi lazima awe na leseni B, ambapo leseni B ni ya CAF ama ya kuendelea. Anaweza akawa na A au Pro License, lakini huyu lazima awe kocha msaidizi. Haya ni kwa mashindano yale ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika. Fahamu kwa upande wa Simba Sports Club basi ifahamike, tunamfahamu kocha msaidizi ni Suleman Matola, lakini kwa upande wake yeye ana leseni C ya CAF. Kwa hiyo kwa upande wake hataruhusiwa kukaa kwenye benchi la Simba mpaka atakapohitimu mafunzo ya leseni B. Na barua hii imeweza kutoka na kuthibitishwa na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika kutoa miongozo ya uendeshaji na kanuni kuhusiana na ligi hiyo, ambapo ligi hiyo mwakani itaanza kutimua vumbi. Kwa hiyo labda kwa upande mwingine Suleman Matola kama akifanikiwa kuendelea kubaki ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, basi mwakani inabidi akajiendeleze kutoka leseni C kisha kuingia leseni B, kisha tutaona ndipo atakaporuhusiwa kukaa katika benchi la ufundi la Simba Sports Club. Fahamu kwa sasa Simba inafanya vizuri ndani kwa sababu ina makocha wazuri. Tumeweza kumshuhudia hadi mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Mohamed Dewji kwa upande wake ameweza kulisifia benchi la ufundi kwa sababu benchi hilo limeweza kumfresh fresh. Tukiongelea kocha wa makipa Milton Nyoevo, kwa upande wake tuna makipa wanafanya vizuri, bila kumsahau kocha mkuu Didier Gomes da Rosa, naye ni miongoni mwa makocha ambao wanafanya vizuri ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, lakini hafanyi vizuri kwa sababu yake yeye peke yake, lakini ana kocha wake msaidizi Suleman Matola. Kwa hiyo ili huenda likawa ni pigo kubwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Suleman Matola anatakiwa aongeze leseni yake kutoka leseni C kisha kuingia leseni B ili aweze kufanya vizuri na kuruhusiwa kushiriki mashindano yale ya klabu bingwa barani Afrika katika msimu ujao. Tunaona kocha huyu ni muhimu sana ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Tunaamini Simba Sports Club watafanya juu chini kuhakikisha kwamba kocha huyu anakuwa miongoni mwa makocha ambao watalisaidia benchi la ufundi la Simba katika msimu ujao. Dondosha maoni yako kwa kile ambacho kimeweza kutolewa CAF kwamba makocha wanatakiwa waongeze leseni kutoka leseni ile ambayo alokwepo, na makocha ambao kocha msaidizi atakiwa na leseni B ama Pro License ama leseni A, lakini kwa kocha mkuu basi atatakiwa kuwa na leseni daraja A na Pro License, la sivyo hataruhusiwa kukaa katika benchi la ufundi. Dondosha maoni yako, unamshauri vipi Suleman Matola? Je, ana umuhimu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ama atafute kocha mwingine? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.